Wakati Abdallah Mohamed Baresi akijiweka sawa. Boniface Maganga! Look at that! Boniface Maganga anamwagua vile ambavyo inatakikana kuaguliwa mlinda mlango Abrahman Mohamed. Ifanye nini watu? Kwio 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 na bata wa kutengenezea daku kama si futari aidi. First touch, first goal. Mpira unakwama kambani. Imekuwa nzuri murwa mno kwa Singida United. Kwenda pia ikamkuta Habib Haji Kyombo. Kazi nzuri sana ya Boniface Maganga, Ginga chuma kambani na hatimaye anaandika bao Singida United. Tatu nzuri sana mwisho kule Temo anaandika bao JKT Tanzania 1-1, mzani una balance kwenye dakika za jioni kabisa kipindi cha kwanza. Jaribio zuri sana ambalo limefanyika kutoka upande wa pili. Chota Dickson ambaye alianzisha shambulizi lile na lilimkuta kwenye kasi nzuri ambayo alitakiwa Daniel Mecha. Angalia, ilianzia kule kule kwa Dickson Chota kwenye mwendo mkali sana, kaupiga tu kofi kwa mguu na hatimaye mpira ukakwama kambani. Saidi Lubawa kaangalia mpira ukiwa tambawa, alichokiona ni manyoya tu mithili ya kuku ambaye alikoswakoswa na kicheche, kunaitwa kupunyuka. Boniface Maganga mpira mrefu ndani, anapishana na Kenneth Wilson Juma, the Verminator. Nani yule yule tena, Boniface Maganga tengeneza cross ambayo mpira umekwenda moja kwa moja na ukatua kwenye kichwa cha Kenneth Wilson Juma. Accuracy nzuri sana mpira ambao aliupiga Boni. Kenneth Wilson Juma hakuna alichofanya zaidi ya kunyanyuka tu futi kadhaa na akaangalia wapi ambako ni sahihi, akaituma mpira upande huu huu ambao alikuwa amesimama Nurdin Mohamed, na hatimaye nyavu zinacheka kabla hata ya muda wa kufuturu. Bao 2-1 Singida United. Funga umbali mrefu sana kwa mpira tu wa kichwa ama akautengeneza ukakaa vizuri chini chini, ameutenga nje. Mwinyi Kazimoto kamba anaandika bao la pili. Samuel Kamuntu anawakomboa tena JKT Tanzania. Shufwa shufwa 2-2, ukifunika wanafunua, kama ambao lilipatikana bao la pili la Singida United, ndivyo ambavyo linapatikana bao la JKT Tanzania. Angalia hesabu kali za Brahman Musa nje kumwangalia amekaa wapi nahodha Mwinyi Kazimoto. Mpira wa Mwinyi Kazimoto moja kwa moja ambao alikuwa akitafuta far post, unakutana na Samuel Kamuntu, basi na kujua aliugusa tu ukahamia near post, na Saidi Lubao akawa hana namna zaidi ya kushukuru tu kwa kile kilichotokea. Kila jambo unamshukuru Mungu. 2-2.